Tena kwa kweli, hacha tumrudishie Mungu wetu sifa na shukurani. Tusiwe tunaogopa kumshukuru Mungu kwa makuu anayotutendea, sababu Mungu wetu ni mwema.
We shouldn't be scared to give testimonies because our God is good.
Tunapolala, tunapotembea, hakuna demarche tunafanyaka.
When we sleep, when we walk, there is nothing we contribute to it.
Tusiwe tunafanya sambla wa dada wa mama, tuna mengi ya kumrudishia utukufu.
We should not be shy. We have a lot to thank God for.
Wakati mwingine natazama nasema, jamani, Mungu aendelee kunipa uwezo wa kumshukuru,
Sometimes I look around and say, God give me
Amen.
niwe na moyo wa kutambua makuu yake,
the strength to thank
Amen.
sababu katika makuu yake nikiyatazama, nikiyafikiria, ninaona kuwa Mungu ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele.
you. Because in a lot of that He did, anytime when I look and see, I see that God is yesterday,
Amen.
Maana hakuna aliyekuja kwake akarudi ananungunika,
today, and forever. Because no one came to him
Amen.
hakuna aliyemtumainia akafadhaika.
and returned back sad. No one relied on God and was sad.
Tunajua kufa tutakufa, tuliumbiwa kwa kupita, lakini kwa wakati wake.
We know that we're going to die. We are here as passengers, but at the time.
Inapofika tumshukuru, na kama haijafika tumshukuru.
But when the time is,
Amen.
Tusiwe woga.
we should thank God. We should not be shy.
Ile ninawaonya wa ndugu zangu, tusiwe woga wa kufa.
I want you not to be shy.
Hakuna demarche haikuwake kwa mwanadamu,
Don't be shy.
Amen.
lakini ni yeye yule yule jana, leo na hata milele.
But God is yesterday, today, and forever.
Nasema mengi, bali nasema namrudishia utukufu.
Amen. Amen.
And glory be to God.
Jidika kama na mimi naanza jikaza polepole.
Judicael, come.
Come on.
Amen.
Kwa kweli siku ya nne nilienda kazini, wapendwa, nilimwacha mtoto mzima.
On Thursday, on the work, the kid was good.
Sikukuwa hata najua kama anaumwa.
I didn't even know that he was sick.
Nalala nao mtoto. Lakini sababu babake alilamuka yeye akasikia anakuwa na fever.
But when his father woke up, the kid was hot, and he gave the kid the medicine.
Mimi nishakuwa kazini. Alimpa dawa, sina habari. Alifika kazini, kila mtu yuko muyake, iko busy na kazi yake.
But when he got to work, yes, I didn't know.
Sikuyua, lakini saa 5 aliwapigia.
But around 11, I got a call.
Kawauliza habari ya mtoto, walimjibu iko sawa.
And they answered, he's good.
Lakini mimi sijui ya kuendelea, niko kwenye kazi tu.
But I was at work. I didn't know what's going on.
Muda si mchache,
But in a short time,
saa 7 tunaenda kupumzika.
around 1 on break,
Mimi naangalia mwenzangu anakuwa iko hapa mwa masaa.
and
Sikujibaze sana. Iko kwenye kazi zake naye pia.
I thought, oh, he is maybe busy.
Acha nishughulike na yangu nirudi tena kwenye kazi.
Let me just get busy and get back to work.
Wakaniacha nikatumia kenye ningetumia kwa zile saa. Naingia muchoo, bananipigia simu.
And around the break, and when I went to the bathroom, I received a phone call.
Aseme njoo hivyo, tuko kwa hospitali.
And we are at the hospital.
Nani kwa hospitali?
Who is at the hospital?
Ase Judicael.
Judicael.
Kwa nini?
Why?
Aseme nilimwacha kuna fievre lakini sikuwazia kama vitaweza kuwa vitafika kwa kiwango.
He was hot when I left, but I didn't think that
Yeah. Mtoto alienda kulala, ndugu yake ule naye akaenda pamoja.
the kid went to sleep, and the siblings went to the hospital.
Ni neema tu, hakuna demashi hapana.
It was by grace.
Lule lenye alienda lala na mwenzake, yakaanza chezea vya kuchezea, lakini iko nachungulia mwenzake.
When they went to bed, but he was looking after Judicael.
Alikia piga macho mwenzake hakuwagi tena.
And when he went back, Judicael was just freezing.
Mwenzake alishakauka. Heureusement kulikuwa watu wote.
But thank God that everyone was home.
Kulikuwa bakaka, kulikuwa badada, kulikuwa bote.
Brothers and sisters, everyone was home.
Alifanya hatua ule ya kukimbia kwa wakubwa zake.
That one went to the oldest.
Judicael asemi tena, Judicael macho ishapanda.
Judicael is not moving.
Njoo Judicael alimwongwa maji hakuamuka.
And Judicael,
Walianza kipindi wakapeleka kwenye hospital yetu hapa, wakampatia shasha aseme atapikie ndani na mtoto asemi tena.
they went to the hospital. The kid was not speaking.
Wakaangalia ingine akili wakapeleka mahali walijisikia kupeleka wao.
And then they went and do a lot of checkups.
Lakini nikirudia nyuma kidogo kazini, samahani.
But when I went back,
Nilikuwa kazini nikaanza kuimba na niko natumika na nikaanza omba kimoyomoyo kwenye mimi nafanya kazi yangu, kwa yangu kwenye mimi nasimama kuna namba yangu.
I was at work and I was just singing. And I was just praying the Spirit. When at my role, and I just felt like singing and praying.
Nikajisikia kuomba na kuimba. Lakini sasa nilipata ile message.
But when I got that message,
Nikafarijika, nikataka kuwakondanea, nikasema waliona wakiniambia habari ya ghafla, huenda mimi ndio natoweka.
I was happy that they didn't, I don't blame them for hiding that until they were at the hospitals.
Waliona wafiche kwanza washughulikie mtoto. Kwa kweli ni mambo ya kushangaza. Ile sana niita Judicael ni mgonjwa, tunaanza ongea na mgonjwa mwenyewe mwenye alikuwa asemi.
When I got a call
Amen.
from, and I was speaking to my child,
Sasa hakuna demarshe. Akikupa na nakupa, na kikataa hakuna demarshe.
when he gives and when God does not, and we shouldn't be blaming each other.
Na tusianze kulaumiana, ni Mwenyezi ndio anatupa na ndio anabebaka.
It's God who gives and takes.
Ile ninaamini hivyo mimi, imani nilipokea, ninajua yeye ndio anatupa, na akisema akupe na nakupa, na kikataa hata ufanye nini.
That's how I believe. That's the faith I receive. If God decides to give you, and when he refuses, you can't do nothing about it.
Namshukuru Mungu kwa kuwa tena tunasimama hapa kanisani.
I thank God because we're standing in church.
Niliomba choo nikasema Mungu, acha tena siku ya posho.
I prayed in the bathroom.
Huyu mtoto anashukuru sana nyumbani.
Namshukuru Mungu juu wote tuko hapa.
I thank God because we're all here.
Bakaka walienda kazini wakarudia, na mimi pia nilienda shule na ndugu yangu tukarudi.
Brothers went to work and back.
Ile nikamkumbusha hayo Mungu. Mwache tena kushukuru jana kwenye ibada yetu ya usiku. Na kweli jana alishukuru.
And we thank God at home service.
Na mimi pia sina mengi, nasema asante kwa Mungu, utukufu ni wake na mrudisha sifa.
And I don't have a lot, but I say thank you to God. And glory be to God.